Na hii ni Mwananchi Digital, mimi naitwa Innocent Mashauri. Kumekuwa na mwendelezo mkubwa sana wa masuala mazima ya kuchomana moto hasa kwa wapenzi, na sio tu kwetu nchini Tanzania, lakini pia hata nje ya nchi. Eneo kama Nigeria kumekuwa kuna haya matukio na yana mwendelezo sana. Sasa nataka nikufahamishe tu kwa ufupi tukio ambalo limetokea mwishoni mwa juma hili hapa hapa Dar es Salaam, tuhuma za mwanamke ambaye alimchoma moto kwenye nyumba mpenzi wake. Na ilizua taharuki sana hii taarifa baada ya mpenzi wake kufariki akiwa ndani. Sasa vyombo vya habari vimeripoti kwamba jeshi la polisi kanda maalum ya Dar es Salaam limethibitisha kumshikilia mwanadada huyo ambaye anaitwa Grace Mushi na ana umri wa miaka 25 tu, na kwa tuhuma za mauaji dhidi ya mpenzi wake ambaye alikuwa anaitwa Hamisi Abdalla na jina maarufu ni Zungu. Kamanda wa polisi Muliro Jumanne alisema kwamba ilikuwa ni majira ya saa 8:30 usiku, ilikuwa ni tarehe 16 ya mwezi wa 7. Grace, yani mwanadada huyo, anadaiwa alimwagia petroli mpenzi wake, halafu na akawasha moto na hivyo kupelekea Hamisi kufariki. Uchunguzi wa awali umedai kwamba walikuwa na mgogoro wa kimapenzi. Hasa kilichotokea ni kwamba mtuhumiwa aliamka usiku na kumfungia ndani Hamisi, kisha kumwaga petroli na kuichoma moto nyumba, kitendo ambacho kilisababisha kifo cha mwanaume huyo. Tukio la aina hiyo hiyo nakumbuka lilitokea nchini Nigeria, mwanamke kumchoma moto mpenzi wake kwa mafuta ya petroli. Sasa ni simulizi ya kuogopesha sana iliyotokea mwanzoni mwa mwaka huu kwa kijana mmoja ambaye jina lake alikuwa anaitwa Elvin Chidinma, mtaalamu wa madawa huko mjini Makurdi katika jimbo la Benue, katikati magharibi mwa Nigeria. Sasa Elvis Chidinma pamoja na mpenzi wake ambaye alikuwa na umri wa miaka 17 alikuwa katika mahusiano ya mapenzi kwa kipindi cha miaka 3, na kila siku penzi lao lilikuwa linakuwa, na waliahidiana kuishi pamoja, yani milele. Waliahidiana kuoana na kifo ndicho kitakachowatenganisha. Lakini sasa cha ajabu ni kwamba msichana alianza kukosa matumaini hayo baada ya rafiki yake kumwambia kwamba anamuona mchumba wake anapeleka zawadi za harusi kwa msichana mwingine kijijini. Ingawa Elvis Chidinma mwenyewe alikanusha madai hayo, lakini mpenzi wake hakuwa ameridhika na maelezo yake, na lengo lake likawa ni kuvunja uhusiano wao kwa kuchoma moto nyumba. Hasa labda nikupe kisa kilivyotokea. Omah alimpenda sana huyu msichana ambaye alikuwa naye katika mahusiano kwa kipindi ambacho kinakaribia kama miaka 3 hivi. Msichana huyo aliwaambia polisi kwamba mwanaume huyo alimpa ahadi nyingi sana, ikiwa ni pamoja na kumuoa na kila kitu kilikuwa kinaenda vizuri kabisa, lakini ghafla mwanaume huyo alianza kubadilisha mawazo. Sasa alipopata ujauzito wake, anasema kwamba Chidinma ama huyo mpenzi wake alianza kubadilika na kuanza kufuatilia wasichana wengine. Kwa sababu ya mapenzi yake na nia ya kumuoa, alijitoa kwa kila kitu. Baadaye akamwambia aitoe mimba. Huyu binti aliitoa ya kwanza, ikapatikana ya pili pia akaitoa, lakini pia alikasirika sana baada ya kumwambia atoe mimba ya mtoto wa tatu. Sasa huyo msichana alikuwa anaanza masomo ya chuo kikuu wakati alipoombwa mahusiano na huyo Chidinma. Alikataa kwenda kwa mwanaume huyo, lakini Chidinma alimsisitiza sana kwenda kumuona. Ilibidi aende. Akabeba dumu la mafuta ya petroli na kiberiti. Ilikuwa ni siku ya Jumapili. Halafu alipofika akaficha nyuma ya mlango wa huyo mwanaume. Msichana huyo alipofika alipika chakula kitamu kabisa na hakuonyesha dalili zozote za kuchukizwa na jambo lolote. Msichana aliwaambia waandishi kwamba alisubiri apate usingizi, na ilipofika majira ya saa 8 usiku, ilikuwa ni tarehe 11 ya mwezi wa kwanza, alichukua petroli halafu akaimimina kwenye chumba chake na kukimbilia kanisani. Chidinma aliamka na kupiga kelele baada ya kuona moto mkubwa sana kwenye nyumba yake, na baadhi ya majirani wanaume walifanikiwa kumuokoa na wakamkimbiza hospitali. Msichana huyo kwa sasa yupo chini ya ulinzi na atapelekwa mahakamani baada ya uchunguzi. Lakini pia wiki za hivi karibuni matukio ya wapenzi kuchomana moto yamezidi kuongezeka katika jimbo la Benue huko nchini Nigeria. Nicodemus Nomwange mwenye umri wa miaka 40, yeye alijichoma moto, yeye pamoja na mpenzi wake ambaye alikuwa anaitwa Shiminenge Pam. Lakini pia mwanamke mwingine alimchoma moto mpenzi wake huko Boko. Hii ni Mwananchi Digital, mimi naitwa Innocent Mashauri.